Mmekuwa mkipata changamoto kubwa na shida kubwa za usafiri. Ilikuwa ni matatizo, na nafahamu hata wenzetu wanasiasa wengine walitaka kuitumia shida za Kigamboni kama njia mojawapo ya kupata kura. Lakini ndugu zangu wa Kigamboni mkasema kura mnampa Magufuli na kura mnampa Ndugulile, na washukuru sana. Lakini niseme tu ndugu zangu wana Dar es Salaam na wana Kigamboni kwa ujumla, lengo la serikali ya awamu ya tano kama lilivyokuwa malengo ya serikali zilizotangulia tangu enzi za uhuru ni kutatua kero za wananchi. Ninafahamu kero zote haziwezi zikaisha kwa siku moja, lakini juhudi kubwa zinazofanywa na serikali nitakayoiongoza, nitahakikisha kama sikuzimaliza kero, angalau kero tunazipunguza. Historia ya swala la daraja la Kigamboni ni la muda mrefu. Lilianza tangu mwaka 1933. Wakoloni walitaka kujenga daraja. Wakati huo nchi yetu inatawaliwa na nchi ya Uingereza. Wakapanga mikakati ikashindikana kwa sababu hazikupatikana fedha za kujenga hilo daraja. Kwenye mwaka wa 76 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika awamu ya kwanza wakaanza kupanga mikakati ya kujenga daraja la Kigamboni. Na ndiyo maana feasibility study ya kwanza ilifanyika katika miaka hiyo. Ni kwa bahati mbaya napo pesa hazikupatikana. Kwa hiyo katika awamu zote palikuwa na juhudi za makusudi za kuhakikisha daraja la Kigamboni linajengwa. Mimi nimebahatika kuijua hii historia kwa sababu ndugu zangu wana Kigamboni nimekaa serikalini miaka 20. Na katika miaka 20 hiyo, miaka 15 yote nimekaa Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo ninafahamu jinsi juhudi zilizokuwa zikifanywa na viongozi wetu, marais wetu katika kuhakikisha kwamba panapatikana jawabu la muda mrefu la kuondoa kero za wananchi wa Kigamboni. Lakini hata katika master plan ya jiji la Dar es Salaam, mji ulikopangwa kwa ajili ya maendeleo ni Kigamboni. Hata stendi ya kutoka Mtwara Lindi, ukisoma kwenye master plan iko Kigamboni. Kwa hiyo hivi vitu vyote na maendeleo ya jiji la Dar es Salaam yasingeweza kupatikana bila kuwa na daraja ambalo linawarahisisha wananchi katika jiji la Dar es Salaam kwenda mahali popote bila kutegemea kivuko. Tunafahamu kero kubwa ambazo zimepatikana kutokana na kutokuwa na daraja hili. Wapo watu waliopoteza maisha yao. Ninakumbuka katika miaka ya nyuma paliwahi watu wengi kufa pale Kigamboni kwa sababu palikuwa hakuna feri ya kuvuka na watu wakaamua kuvuka kwenye mitumbwi. Serikali imejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini hata kile kivuko, mwanzoni palikuwa na kivuko tulifikiri kitaweza kikabeba watu 200, 300, bado hakikutosha. Tukaweka kivuko kinachoweza kubeba watu zaidi ya 5,000 na kuna vivuko viwili bado havijatosha. Na hii ni kwa sababu ya changamoto ya maendeleo makubwa yanayotokea katika eneo la Kigamboni, na ndiyo maana limepata hadhi ya kuwa wilaya.
Kwa hiyo kupatikana kwa daraja hili, daraja lenye urefu wa mita 680, lakini likawa pia na urefu wa barabara zingine za kilomita 2.5, na kuna flyover vidogo vidogo vimejengwa kule na vingine vitajengwa, na likawa daraja la aina yake ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati. Daraja la aina yake halijawahi kujengwa la aina hii. Hata uende Uganda, uende Kenya, uende DRC, uende wapi, hakuna daraja la namna hii. Na ndiyo maana kama alivyozungumza Chief Secretary, wale ambao wanafikiri vizuri vyote viko kwao wameshaanza kuandika. Watasema mlima Kilimanjaro uko kwao na kadhalika, Olduvai Gorge iko kwao na kadhalika. Sasa mimi nasema kwa dhati, leo ni siku ya furaha kwamba daraja hili limekamilika. Haiwi haiwi, leo imekamilika. Kwa hiyo tushikamane sisi kama Watanzania kwa ajili ya kupongeza juhudi hizi zilizofanywa, na kwa niaba yenu nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye aliweka jiwe la msingi la daraja hili, na nishukuru kwamba wakati akiweka jiwe la msingi na mimi ndiye nilikuwa waziri. Lakini niwashukuru sana NSSF, bodi ya NSSF, mkurugenzi mtendaji Dr. Dau wa NSSF ambaye amestaafu pale, mainjinia wa Wizara ya Ujenzi, na bahati nzuri leo nimekuwa na makatibu wakuu wangu walioshiriki katika kujenga hili daraja na kupanga mikakati. Mmoja wao ni injinia John Kijazi ambaye baadaye akateuliwa kuwa balozi India, lakini alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Mwingine ni Alhaji Yombe ambaye ni katibu mkuu wa TAMISEMI. Lakini niwashukuru sana kamati ya ujenzi chini ya wenyekiti wa Injinia Mfugale pamoja na wataalamu wa NSSF pakiwepo Injinia Mataka. Wamefanya kazi nzuri na naomba tuwashangilie sana. Hawa ndio walisimamia hili daraja. Hawa ndio wamechora hii michoro. Hawa ndio wameplani. Lakini niwashukuru juhudi za NSSF ambao walianza initiative za kutafuta fedha. Ninakumbuka wakati fulani Dr. Dau amekuja pale akiwa frustrated, ametaka kukata tamaa mradi kuanza, na mimi nikamwambia mimi naweka kifua kwa sababu niko waziri, tukaanze kujenga. Na ndiyo maana nilimpa nafasi angalau wasalimu, kwa sababu mara nyingine huwa Watanzania tuna tabia ya kutokukumbuka historia. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na haya yamekuwa ni kawaida kwa sisi Watanzania. Ninakumbuka wakati fulani tulienda kufungua daraja la Umoja kule kati ya Tanzania na Msumbiji. Aliyeshughulika kulisimamia kulijenga na kulichora usiku kucha, nimemlazimisha kwa masaa kwa siku tatu mfululizo. Wakati wa sherehe hakutajwa hata jina. Nilipoona kwamba kuna uwezekano asitajwe kabisa, nilipopata nafasi ya kusalimu nikamuita kwamba hili daraja limejengwa na Mfugale, tena ni Muhehe wanaozoea kujinyonga wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wataalamu wetu ambao kwa kweli kwa siku zote wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini saa nyingine hata shukrani huwa hatuwapi. Lakini nichukue nafasi hii Tujipongeze sisi wa Tanzania kwa juhudi kubwa ambazo tumefanyika ndani ya nchi yetu kwa kufanikiwa kujenga madaraja makubwa makubwa kwa wakati mfupi sana. Kuna daraja la Mkapa lilishakamilika, na inawezekana watu wengine wameshasahau kwamba pale kwenye daraja la Mkapa palikuwa na mateso makubwa. Watu walikuwa wanakaa pale hata miezi 5 hawavuki kuja Dar es Salaam. Kuna daraja la Kikwete ambalo linaunganisha Kigoma na mkoa wa Tabora, nayo limekwisha malizika, lina urefu wa kilomita 2.75. Kuna daraja la Umoja, kuna madaraja mengine yanaendelea kujengwa. Na ndiyo maana waziri wa ujenzi aliponifuata akaniambia kwamba kuna daraja la Mkapa, kuna daraja la Kikwete, na wewe mzee unaonaje tukiliita hili jina lako? Nilikataa, kwa sababu mawazo mazuri ya kuanza kulijenga jengo hili, daraja hili, yameanza tangu enzi za baba wa taifa. Mimi kama yapo niliyoyafanya, nilikuwa natimiza wajibu wangu, sistahili sifa yoyote. Nilitimiza wajibu wangu kama mtumishi wenu. Lakini katika hili daraja ambalo ni muhimu sana, niliona pia si vizuri likaitwa jina langu. Kwanza jina langu lenyewe sio zuri, Magufuli lirefu lirefu, halileti raha. Na mimi ninafikiri kama Wizara ya Ujenzi itakubali kwa kumbukumbu ya umuhimu wa daraja hili na kuwaenzi viongozi wetu walioyafanya makubwa katika nchi hii, na hasa kwa sababu sheria namba 13 ya mwaka 2007, nafikiri kifungu namba 26 kinampa mamlaka waziri kupendekeza jina, lakini kwa sababu waziri yule anateuliwa na rais, na kwa sababu wapo viongozi wazuri katika nchi hii waliofanya makubwa sana, waliounganisha watu makabila yote zaidi ya 121, tukazungumza lugha moja ya Kiswahili, hatukubaguana, tukapendana bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa makabila yetu, na bila kubaguana kwa vyama vyetu. Na kwa sababu daraja hili nalo halitabagua, CCM watapita hapa, Chadema watapita hapa, na mstahiki meya wa Chadema wa jiji la Dar es Salaam amepita hapa, makabila yote yatapita hapa. Mimi kama mtaniruhusu ndugu zangu, angalau hili daraja tuliite daraja la Nyerere.